Mwendo salama, milele Bwana. Job ameshinda majaribu. Job amepambana, ameshinda vita, amefungua mwanzo salama, amemaliza mwendo salama, salama, amemaliza mwendo salama, milele.
Na
Ukamfanya mtu Bwana kwa mfano wako. Tunaendelea Yesu kusema asante na shukrani kwa Bwana pekee ambayo Bwana umeitenda na ikakupendeza wanadamu wasimame tena katika nyumba yako.
Tunakuinua Bwana kwa sababu ya yote. Tunakuinua Bwana kwa sababu ya kazi yako. Tunakuinua Bwana kwa sababu ya matendo yako. Bwana usifiwe, Bwana utukuzwe. Bwana usifiwe, Bwana utukuzwe.
Tunasema asante kwa uzima, tunasema asante kwa mengi ambayo Bwana unayafanya katika maisha yetu.
Matendo yako ni makubwa sana, matendo yako ni makubwa. Kazi yako ya msalaba Bwana, kazi yako ya msalaba ni kubwa.
Maandiko yanasema usinzii kwa sababu ya kile kinachoitwa mwanadamu.
Baba, tunakuomba e Bwana, umetuokoa sisi e Bwana, umetusaidia sisi e Bwana.
Wote walioangukia kwenye dhambi, wote Bwana wanaoishi katika dhambi, wewe bado Bwana unaendelea kuwaongoza.
Asante, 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 asante Yesu wa milele, asante Yesu wa neema, asante Mungu mwenye kweli.
E Bwana, tuko mbele zako sana wakati kama na huu, tunaendelea kusema asante na shukrani kwa kutununua Bwana kwa damu yako, kwa kutupenda kuliko viumbe vingine.
Umetenda mambo mengi sana, umetenda mambo makubwa, umetenda ishara kubwa, umetusaidia sana Bwana, tunakuomba msaada wako, tunakuomba msaada wa Roho yako, Bwana, tuendelee kukuomba.
Maandiko yanasema katika Mwanzo ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. O Yesu, ulipoumba samaki, maandiko haijasema na tumfanye samaki kwa mfano wetu. O Bwana, ulipoumba nyama za porini, maandiko hayajasema na tufanye nyama kwa mfano wetu.
Tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza Mungu wa daraja, tunakuinua Mungu wa rehema, tunakuinua Mungu wa uweza, tunakuinua Mungu uliyetukuka, tunakuinua Mungu uliye Bwana, tunakuinua Mungu mwenye uwezo.
Lakini ilipofika wakati wa kumuumba mwanadamu, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Oh Yesu, asante kwa kutuumba kwa mfano wako.
Umetenda mambo makubwa Bwana, umetenda maajabu Bwana, umetenda kwa yako Mungu.
Bwana, asante kwa kutuumba kwa mfano wako. Asante Bwana kwa kutuumba kwa mfano wako.
Yesu tunakuabudu Baba, tunakuinua kama wewe Baba, tunakuinua kama wewe Bwana, ulivyo Mungu milele,
Asante Yesu kwa kutuumba kwa mfano wako. Hata mwanadamu alipokuja akaanguka katika dhambi, maandiko yanasema uliweka agano kwake, ikiwa ni ishara ya kwamba kuna sehemu ambayo ilikuwa na kukuta Bwana sikuoni.
Baba, ulivyo milele. Baba, tunakuinua Bwana, Bwana tunakuinua Bwana, umetenda maajabu Bwana, umetenda matendo makubwa Bwana, umetenda ishara nyingi Bwana.
Yesu, asante kwa upendo mkubwa. Ukaanza Bwana misheni ya kumtafuta mwanadamu. Maandiko yanasema ulianza kwa neno.
Baba, tunakuomba utusaidie sana, utuwezeshe sana, ututie nguvu sana.
Mwanadamu Bwana ukaanza kumtafuta kupitia kizazi cha Nuhu. Ukaja Bwana kwa Ibrahimu. Ibrahimu akakwelimisha Ibrahimu akakwelimisha, ukashuka Bwana katika Israeli, ukatumika Bwana na Yusufu. Kizazi kikaendelea Bwana, kizazi kikaendelea Bwana, ukatumika Bwana na Musa, ukatumika Bwana na Aroni.
Tunakuinua tukisema unastahili. Milele, Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu utukufu.
Maandiko yanasema Musa alipewa amri ya kwamba aende kumchoma na mti, lakini akaenda kumpiga mti.
Baba, tunakuabudu Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakushukuru kwa matendo yako makubwa, kwa kazi zako kubwa, kwa uwezo wako wa ajabu.
Musa Bwana akafeli. Oh Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Lakini alipokuja mwanadamu Yesu, lakini alipokuja mwanadamu Yesu, Yohana anashuhudia ya kwamba mtazame mwana kondoo abebaye dhambi ya ulimwengu.
Utukuzwe Bwana, tunakuinua sana. Sio
Yesu alipokuja Bwana, maandiko yanasema kumekuwa kama Mungu aliona siku mtu, lakini waliporudi wakampinga Mungu.
sio tunakuinua tunaona matendo yako, tunaona yako, tunaona yako, tunaona ishara zako.
Maandiko yanasema na neno akafanyika kuwa mwili, na neno akawa mwili, na kisha mwanadamu akashuhudia utukufu wa Bwana.
Yesu wa milele, uweza, unastahili yote, uweza, utukuza, tunaonyesha matendo yako, tunaona uwezo wako.
Ushukuriwe Yesu, ushukuriwe Bwana, ushukuriwe Yesu, kwa sababu yote unayofanya katika watu. Ndio maana tunakuangalilia wewe, hatuangalilie Musa, hatumwangalie Aroni.
Yesu asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Maandiko yanasema damu ya kondoo haikuweza Bwana kusamehe dhambi, bali damu ya mwana kondoo aliye hai. Yohana akashuhudia ya kwamba tazama mwana kondoo abebaye dhambi ya ulimwengu.
Bwana akatusaidie,
Oh, asante Yesu kwa kuzibeba dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuzibeba dhambi zangu. Asante Bwana kwa kuzikomboa dhambi zangu. Waefeso anasema ya kwamba, Waefeso anasema ya kwamba na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika Ufunuo anasema ya kwamba kwa damu yake alichungwa, akapata kwenda kumnunulia baba yake kanisa, akapata kwenda kumnunulia baba yake kanisa, akapata kwenda kumnunulia baba yake kanisa, watu wa kila kabila na kila taifa, hakubagua Wayahudi au Wanyarwanda.
Wewe sifa Bwana, wewe sifa Bwana kwa ajili ya yote, wewe sifa Bwana kwa ajili ya yote, wewe sifa Bwana kwa ajili ya yote.
Wote Bwana uliwanunua, wote Bwana uliwanunua, wote Bwana uliwanunua, wote Bwana uliwanunua, na kisha kuwafanya makuhani ndani ya ufalme wako.
Asante Mungu mwenye asante msaada wetu, asante kimbilio letu, asante Bwana wetu.
Ndio sisi ambao Bwana tunamiliki juu ya nchi.
E Bwana tunakuinua, e Bwana tunakutukuza, Bwana tunakupa sifa, e Bwana tunakupa sifa.
Ushukuriwe Yesu, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, upewe sifa Yesu, upewe sifa Bwana, upewe sifa Jehova kwa kazi kubwa uliyoifanya pale msalabani.
Yesu, kwa yako, pokea sifa mbele yako, pokea sifa milele yote. Bwana asante, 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 asante Bwana.
Naendelea Yesu kukushukuru kwa ajili ya wokovu kwako. Maandiko yanasema kondoo peke yake haikuweza kumkomboa dhambi, bali kwa damu ya mwana kondoo aliye
Utukufu Jehova, utukufu Jehova,
Yesu ulipotulikwa pale msalabani, uliyachukua madhaifu yangu, mawazo yangu mabaya, kusema kwangu kubaya, kunyenyekeeka nafsi kwako Bwana ulikuchukua, na kisha pale msalabani ulipoachwa peke yako, neno la mwisho kabisa ukasema, hata baba yako, maandiko yanasema hata baba yako wa mbinguni amekuacha peke yako. Akisha neno la mwisho ukasimama ukasema, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha. Paulo akasema ni kwa sababu, Paulo akasema katika Injili, kwa sababu tunahubiri Injili ni kwa sababu ya kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani, na si kwa sababu sisi ni wema, bali ni kwa sababu ya kile ambacho alikifanya pale msalabani. Ushukuriwe Yesu, upewe sifa Bwana kwa kazi kubwa uliyofanya pale msalabani. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa Bwana kwa kazi kubwa uliyofanya pale msalabani. Naendelea kumshukuru hata Bwana kwa hatua ya wokovu ambao Bwana ulileta kwetu. Maandiko yanasema mwizi haji kuiba na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, na huo uzima wawe nao tele. Yesu, ninasema asante hata kwa kuleta uzima. Ninasema asante Bwana hata kwa kuendelea na wokovu. Kuna walioanza na wewe Bwana leo wamekuacha. Kuna walioanza vizuri Bwana leo wamekuacha. Kuna walioanza na wewe Bwana lakini leo wamekuacha. Kuna walioanza vizuri kama ambavyo Sauli alianza vizuri, lakini Bwana akamaliza vibaya. Yesu ninaomba, Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Bwana ninaomba, nipe hata uwezo, nipe hata uwezo Bwana wa kumaliza na wewe, maana kuna walioanza na wewe mwisho wakamaliza vibaya. Tulianza Bwana ni maelfu ya watu, leo tumebaki 60, leo tumebaki 70. Yesu tunaomba uende nasi Bwana, tunaomba uende nasi kama ambavyo ulienda na Nuhu, kama ambavyo ulienda na Israeli, kama ambavyo ulienda na Joshua. Maandiko yanasema Joshua mwana wa Nuni alipokuwa amejawa na Roho wa Bwana, Yesu alipigana vita. Yesu, na sisi tunaomba Bwana, ikiwa Roho wako yuko ndani mwetu Bwana, tunaomba.
Tunaomba Bwana uamshe ndani ya kanisa. Baba, kanisa ni watu wako ambao kwa hao uliteswa, kaweza kuliokoa, kaweza kulipatia kanisa takatifu, na hao Mungu anakabidhi mikononi mwako. Ee Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu uweze Bwana kuliongoza kanisa lako takatifu. Baba, saidia kanisa. Tunaomba uamshe Bwana ndani ya kanisa lako, uje peke yako uliongoze kanisa lako, ee Bwana. Baba, Wa Mungu, nasi Baba tuko mbele zako, tunaomba Bwana Roho yako Mtakatifu aweze Bwana kujilia kanisa la leo, aweze Bwana kujilia kanisa la leo. Kanisa limejisahau, limesahau makusudi yako hapa duniani. E Mungu onekana, e Mungu onekana, e Mungu onekana, Baba onekana, Baba tuonekanie. Tumesahau makusudi, tumesahau lengo. E Mungu tusaidie, e Mungu tusaidie. Shetani Bwana amekuwa na uwezo mkubwa dhidi ya kanisa lako, lakini maandiko yanasema juu ya mwamba huu utalijenga kanisa, lakini wala misingi ya kuzimu haitaweza kulishinda. Lakini Mungu, tazama kanisa la leo, kanisa la leo limepotoka, kanisa la leo linapigwa. E Mungu wa milele, e Mungu wa milele, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, ukaliongoza kanisa, ukaliongoza kanisa, ukaliongoza kanisa, ili Bwana misingi ya kuzimu isiweze Bwana kulitikisa. E Mungu onekana, e Mungu onekana, uweze Bwana kutuongoza, uweze Bwana kutuongoza. Tunakuhitaji Mungu wa milele, tunakuhitaji Mungu wa milele. Peke yako uonekane, peke yako uonekane.
Yesu Bwana, tunakualika Bwana, Baba wa milele Bwana, tunazidi kualika
Kabidhi Bwana nchi zetu mikononi mwako. Wewe Mungu peke yako tuonekanie.
saidia Bwana watu wako,
Kabidhi Bwana nchi zetu mikononi mwako.
saidia Bwana
Mungu, tazama amani imetoweka. Mungu, tazama amani imetoweka.
Mungu wa amani ni Mungu,
Ni maombolezo na vilio pande zote. Ee Mungu wa amani, maandiko yanasema ni Mungu wa amani.
Mungu Bwana
Ee Mungu wa amani, peke yako Bwana uonekane, peke yako Bwana uonekane, peke yako Bwana uonekane, peke yako Bwana uonekane. Weze Bwana kuleta amani, weze Bwana kuleta amani dhidi ya nchi zetu. Kuna vita pande zote. Ee Mungu wa milele, watu wanakufa mfano wanyama. Ee Mungu tunakuomba, ee Mungu tunakuomba, uweze Bwana kuonekana, uweze Bwana kuonekana, mauaji hapa na pale. Ee Mungu onekana, ee Mungu onekana. Dunia imekwenda mbali, dunia imekwenda mbali, utekaji hapa na pale. Ee Mungu onekana, ee Mungu onekana, pande zote Bwana, hakuna amani, hakuna amani, hakuna amani. Ulipozaliwa, Isaya anasema amezaliwa mfalme wa amani, amezaliwa mfalme wa amani. Ee Mungu wa milele, tunaomba amani yako Bwana, tunaomba amani yako Bwana, iwe juu ya nchi zetu, iwe juu ya nchi zetu. Ee Bwana onekana.
Baba milele
Damu Bwana zilimwagika, damu ambazo hazina hatia. Maandiko anasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu. Ee Mungu onekana, tunaomba amani, ukaziponye nchi zetu, ukaziponye nchi zetu. Wamama wanalia, wababa wanalia, vijana wanalia, wazee wanalia, mabinti wanalia. Ee Mungu onekana, ee Mungu onekana, ni vilio pande zote mfano wa Rama. Ee Mungu onekana, ee Mungu onekana. Wakati Raheli akiwalilia watoto wake, alikadhalika kuna mama, alikadhalika kuna kina baba wanalilia watoto wao, alikadhalika kuna kina mama wanalilia vijana wao.
tunazidi Bwana
Ee Mungu onekana, ee Mungu onekana, mauaji ya kinyama ametawala dunia. Ee Mungu wa milele, uweze Bwana kuonekana, uweze Bwana kuonekana. Tunakuhitaji Mungu wa milele, tunakuomba Bwana milele, peke yako ukaonekana.
saidia Bwana watu wako Baba, tunakuhitaji Bwana, tunaomba
Wewe ni wajibu wa maisha yetu.
Bwana uweza wako Yesu Bwana, ukasaidie watu wako, wajaze nguvu Bwana, waongoze Bwana katika mapito ya kweli, katika mapito ya kweli.
Tunakuhitaji Mungu wa milele, tunakuhitaji Mungu wa milele. Tunaomba amani yako itawale, tunaomba amani yako itawale, tunaomba amani yako itawale.
Baba wa milele, tunazidi kukualika. Hatuna tumaini lingine ila wewe, hatuna Mungu mwingine ila wewe, hatuna ngao lingine ila wewe.
Maandiko yanasema amani dunia hii ni ya muda mfupi, bali amani ya Yesu hudumu hata milele.
Baba, tunakualika. Maisha yetu Bwana yanatokana na wewe. Maisha yetu Bwana yanatokana na kazi yako. Ndio maana Bwana tunakualika, utusaidie Bwana watu wako, utusaidie Bwana kanisa lako,
Ee Mungu, tunaomba amani. Ee Mungu, tunaomba amani. Nakabidhi Bwana wagonjwa
Nguvu Bwana utuwezeshe.
Akasema, tazama, mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata haliweze Bwana kusikia.
Mungu wa milele, utuonekanie Bwana, utuonekanie Bwana, utuonekanie Bwana. Inua watumishi wako, wasaidie Bwana, wape nguvu, wape uweza, wape mamlaka.
Ee Mungu, nakabidhi Bwana wagonjwa wote mikononi mwako.
Tunaalika Bwana rehema yako, tunaalika Bwana nguvu yako, tunaalika Bwana baraka yako kwa jina la Yesu.
Kuna wagonjwa ambao hata hospitali wako Bwana waliokatika magonjwa mahututi, wanakosa msaada, wamepoteza tumaini, wamepoteza tumaini.
Bwana, litazame kanisa lako kote duniani, litazame kanisa lako kote duniani. Tunaomba Bwana nguvu yako ya utendaji kazi ikatende kazi ndani ya watu wako, ikatende kazi ndani ya kanisa lako, ikatende kazi ndani ya watumishi wako.
Lakini kwa siku moja Mungu uliongea na Isaya, uliambia Bwana Ezekieli, ukasema, Ezekieli, kuokoa katika bonde, ukasema ndio, nimejawa mifupa mikavu, mifupa mikavu tumaini yoyote ambayo imepoteza tumaini, lakini ukasema kwamba Ezekieli utabiri ili ufupe.
Bwana, tunakualika, tunaomba Bwana moyo wa ubunifu, tunaomba Bwana moyo wa kutenda kazi, tunaomba Bwana weza wako wa ajabu ukaonekane ndani ya watu wako, ukaonekane ndani ya watu wako. Bwana, tunazidi kukualika, Bwana, tunazidi kukuita.
Ukasema kwamba Ezekieli, ufupe Bwana wanaishi.
Jehova Bwana, onekania watu wako. Jehova Bwana, onekania watu wako.
Alisema kwamba Bwana wajua wewe, nasimama tuko mbele zako, nasimama tuko mbele zako.
Jehova Bwana, onekania kanisa lako. Weka moyo Bwana ndani ya watu wako. Weka moyo Bwana ndani ya watu wako.
Kuna wamepoteza tumaini, kuna wagonjwa ambao hawana tumaini yoyote, na Bwana
Tunakualika Jehova, kanisa lako Bwana limekuwa ukiwa, kanisa lako Bwana limekuwa ukiwa. Tunaalika Bwana wasaidie watumishi wako kote waliko duniani.
ambao wamepoteza tumaini, lakini ukaongea na Ezekieli, kasema kwamba tazama Ezekieli, nitatia pumzi
Jehova Bwana, tunazidi kukuita. Jehova Bwana, tunazidi kukuita. Yesu wa milele, onekana na utawale, onekana na udirike, onekana na utumikishe watu wako.
na utaishi. Mungu, nakabidhi Bwana wagonjwa wote mikononi mwako ambao Bwana wamepoteza Bwana tumaini, na wakabidhi mbele zako, waweze Bwana kuwatunza, waweze Bwana kuwaponya, wapate kupona, wapate kupona, wapate kupona, wasiojiweza, wasioweza kutembea, wasioweza kuongea, wasioweza kuona, viziwi, pofu.
Jehova, asante Bwana kwa ajili ya yote. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana. Bwana onekana, onekania Bwana watu wako. Bwana wenye shida mbalimbali, Bwana wenye mahitaji mbalimbali, wako wale Bwana waliosumbuliwa na magonjwa, wako wale Bwana ambao wana mahitaji yao.
Ee Bwana milele, ee Bwana milele, peke yako uonekane, peke yako uonekane, peke yako uonekane Bwana, peke yako uonekane Bwana.
Bwana ukutane nao, wamekuja mahali hapa, wameenda katika nyumba.
Waweza aliye waweza hakuna aliye kama wewe.
Baba
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
wewe Mungu waweza yote,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
wewe Mungu mkuu waweza yote,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza
waweza
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote.
hakuna Mungu kama
Oh Baba aliye
Bwana, kwa matumaini na imani tulionayo kwako.
wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Bwana, kwa vile ambavyo unakwenda kutenda. Tunakushukuru Bwana kwa sababu hatuna mashaka na wewe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu unasimama sawa na maneno yako. Umesema tukuite na utakwenda kututendea.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
hakuna aliye kama
Yes.
wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama
Mungu mkuu, waweza yote, hakuna aliye kama wewe. Amen.
kuna wa kufanana na Yesu, kuna wa kufanana Mama, kuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Baba, kuna wa kufanana na Yesu, kuna
Yesu, hakuna wa kufanana naye.
Baba, kuna wa kufanana na Yesu, kuna wa kufanana Dada, kuna wa kufanana na Yesu, kuna vijana, kuna wa kufanana na Yesu, kuna wa kufanana na anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna hakuna wa anaweza, hakuna
Ni mshindi Yesu,
Yawe ni mshindi, ni Baba, hakuna wa.
mshindi Yesu, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipo. Kweli sifa na yeye.
Yes. Yes.
Wakati mwingine mzuri wa kusikiliza neno la uzima. Taomba tutulie tuweze kusikiliza maneno ya Mungu matakatifu. Mhubiri, karibu na Roho wa Mungu akuongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja kati ya siku ambayo nikifikisha dakika 30 ni kwa neema tu, ni leo. Sitakaa sana kwa sababu tunatakiwa kufika huko misibani. Hivyo nitaomba tu unisaidie masikio yako kwa dakika hizi chache ambazo nitakazo kwenda kuzungumza, na angalau ili uweze kunielewa kile ambacho nitakachokizungumza. Bwana Yesu atukuzwe. Leo nazungumzia kichwa cha somo ambacho kinasema moyo wa kumtumikia Mungu kazi. Moyo wa kumtumikia Mungu kazi. Ninajua katika maono ya kanisa tuko kwenye kipengele kinachosema kurudisha upendo wa kanisa, na tumezungumza pointi A yake ambayo imesema kanisa la kwanza kilichowafanya waende mbali zaidi ni kwa sababu ya upendo ambao walikuwa nao wao kwa wao, lakini pia ni upendo ambao walikuwa nao kwa Mungu. Hivyo Sisi kama vile kanisa pia tunatakiwa tuige hayo maisha ambayo watangulizi wetu waliweza kuyaishi. Lakini somo la leo ninataka nikuamshe ambayo umelala uweze kujua kwamba una wajibu wa kufanya duniani. Kusudio la somo la leo, ninatamani kila mmoja wetu aweze kuelewa kwamba hayupo duniani kwa bahati mbaya, yupo duniani kwa sababu ya kusudio maalum. Bwana Ezekiel, pambana Bwana, ujiunge na wenzako. Unanielewa? Naongea Kiswahili. Pambana ujiunge na wenzako Bwana. Nataka sauti ziwe zinakaa mbili huku zinazofanana na za huyu bwana, huenda labda melody itakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uachane na Jonas. Jonas ukifuatana naye utapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jonas ukifuatana naye utajikuta una exit. Naomba nifungulie kitabu chako. Mtu mmoja tu asome ambaye anayo ya kudaka sauti. Hebu nifungulie kwenye kitabu hiki cha Yohana sura yake ya 9 mstari wa 4.
Yohana 9:4.
Ndio.
Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana 9:4.
Ndio. Aha.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana anaandika maandishi ya maneno ambayo Bwana Yesu aliweza kuyazungumza akijaribu kuwaambia mitume ya kwamba inatupasa. Hivi amesema inatupasa?
Yes, imetupasa.
Lazima. Imenipasa kufanya kazi ya Mungu. Yaani inanilazimu. Yaani kwangu mimi Yesu kufanya kazi ya Baba sio ombi, ni sharti. Lakini anasema inanipasa kufanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Hebu sema imenipasa.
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 Huyu hapa aliyekuwa anaandika ni Yohana, anajaribu kutusimulia kile ambacho Yesu alikuwa anazungumza kwa wakati wake. Kwa sasa hivi hatusemi Yesu, tunasema wewe uliopo hapa kwamba inakupasa, mimi niliopo hapa kwamba inanipasa. Na anasema maadamu ni mchana tufanye kazi, maana usiku unakuja ambao haitawezekana. Maandiko yanapozungumzia kwa habari ya usiku, haijamaanisha kwamba kule kuja kwa giza. Inapozungumzia usiku ni wakati ambao utakuwa hauna namna. Yesu wetu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana sasa hivi kuna watu ambao wanatamani wafanye kazi ya Mungu lakini uzee umeshawapiga. Ndio wale wanasemaga Bwana Yesu asifiwe, yani mapengo imeshapiga. Alikuwa wapi mchana? Alikuwa kwenye dunia na mambo yake. Na uzee ndo anakuja sasa anataka kuanza kufanya utumishi. Lakini Biblia inasema kwamba imetupasa kufanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana. Kazi ya Mungu ni nini? Kwa sababu tusipoelewa kwamba kazi ya Mungu ni nini, hatutaweza kujua kile ambacho tunakifanya kwamba ni cha Mungu ama ni cha nini. Kazi ya Mungu ni tendo lolote ambalo unalolifanya wewe binadamu kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena. Kazi ya Mungu ni tendo lolote unalolifanya wewe kwenye mabano jema. Maana nikisema tendo lolote mwingine ataniambia kwamba kwaona mimi nikienda kulewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu hapo ni kazi ya Mungu. Nasema hapana, ni kazi ya shetani. Maana kitabu ambacho tulisomewa jana katika Yohana sura yake ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa nani? Wa Ibilisi.
Ibilisi.
Kwa hiyo kazi ya Mungu ni tendo lolote jema ambalo unalitenda wewe kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Hiyo ambayo unaenda kufanya huko na huko kwa kazi, sio kazi ya Mungu, ni kazi yako ambayo unafanya kwa ajili ya faida ya mfuko wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kazi yako ambayo unafanya kwa ajili ya faida ya mfuko wako, lakini ukileta pesa hapa tukinunua vitu inageuka kuwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna wakati unaweza ukahubiri, kama unahubiri kwa ajili ya sifa, haufanyi kazi ya Mungu, unafanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haufanyi kazi ya Mungu, unafanya kazi yako. Maana kazi ya Mungu udhibitishwa kulingana na hiyo faida unataka iende kwa nani. Anasema utukufu wangu sitagawana na mtu yeyote. Kwa hiyo chochote ambacho utakachokifanya wewe kama vile Mkristo kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu, hicho ndicho ambacho sisi tunakiita kwamba ni kazi ya Mungu. Sasa Yesu anawaambia hivi ya kwamba imetupasa sisi kufanya mambo ambayo yana faida kwenye ufalme, alimadamu bado ni mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tunatakiwa kuelewa kazi ipo tayari, shamba liko tayari, linahitaji nani? Wafanyakazi. Maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kufanya nini?
Kuitunza.
Ndo kazi. Hailimi hiyo shamba na kuitunza kwa ajili ya faida ya Adamu, anailima na kuitunza kwa sababu ya faida ya Mungu. Ndio maana tunaweza tukashangaa, mbona mimi nimekaa sana mtumishi wa Mungu, ninamtumikia Mungu sana, mbona sioni faida? Unatumika kwa faida ya nani? Kina ndugu yangu Ezekiel, wazee wa nyimbo za Injili, asilimia kubwa ndio maana unakuta wanaenda sawasawa na dunia inavyokwenda. Mwimbaji wa nyimbo za Injili anafanya kolabo na mpagani, alafu anafanya kazi ya nani? Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Ndio maana nimwambiaga bwana Ezekiel, nasema mzee, piga kazi ya Mungu, piga Injili mpaka watu wajue kweli tumeingiliwa na mtu wa Injili. Kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Kazi yoyote ile ambayo unaifanya ambayo unataka ilete badiliko kwa mtu, hiyo ndio kazi ya Mungu. Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Sasa inatupasa sisi, yaani wewe unayenitizama hapo na mimi nisimama hapa, kuifanya kazi ya Mungu. Moyo wa kumtumikia Mungu kazi. Nataka nikwambie kwamba kila aliyopo hapa duniani Mungu amempa jukumu. Nifungulie kitabu hiki haraka, twende tumalize. Twende kwenye kitabu cha Nehemia. Ama hebu nisomee kwanza Wakorinto 3:4. Wakorinto wa kwanza 3:4.
Korinto wa kwanza 3:4.
Ndio.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu wetu.
Ndio.
Kwa Korinto wa kwanza 3 ngapi? 3:4.
3:4.
Samahani, kwa Korinto wa pili.
Nilijua tu.
Korinto wa kwanza 3:4.
Ndio.
Anasema hivi: maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo.
Aha. Ndio. Mimi ni wa Paulo. Mwingine mimi ni wa Apolo.
Je, ninyi si wanadamu?
Ndio.
Basi Apolo ni nani?
Paulo ni nani?
Na Paulo ni nani?
Ndio.
Ni wahudumu ambao kwa hao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Aha. Ndio.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Si kitu. Si kitu. Aha.
Shuke. 8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mmoja atapata thawabu yake mwenyewe, sawa sawa na taabu yake mwenyewe, na taabu yake mwenyewe, na taabu.
Aha. Ndio. Ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na nini? Sawa sawa na nini? Kwenye kile Kiswahili changu anasema sawa sawa na kazi yake. Anajaribu Paulo kuandikia Wakorinto ili kujaribu kutatua maneno ambayo haina kichwa na miguu. Unakuta huyu anasema mie mtumishi wangu ni fulani, mie nampendaka fulani, mie nampendaka fulani. Haya hayatoki kwa Mungu.
Fulani kwa sababu ni mchungaji nampendaga sana. Fulani kwa sababu ni wa maombi nampendaga sana. Andiko nasema hivi, apandaye si kitu, lakini pia huyu avunaye huyu si kitu, bali Mungu akuzaye. Sisi ni watendakazi tu ambao Mungu ametutia katika shamba lake. Kwa hiyo haipasi sisi kuwa na utofauti eti kwa sababu mimi nimekuwa fulani na mimi nimekuwa fulani, tayari utofauti. Lakini sisi wote lazima tujue tumewekwa katika shamba ili kulilima na kulitunza kwa ajili ya faida ya kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana maandiko yamejaribu kutuambia kwamba huyu Apolo huyu si kitu na huyu mwingine sio kitu, lakini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ogopa kiburi katika utumishi. Mimi ndio niko hivi. Ninaposema hapa sijakwambia kwamba ukubaliane na mabaya eti kwa sababu atakuwa na wewe ni mbaya. Ninasema tu lolote baya, Biblia inasema kwamba msikubaliane nalo, likataeni. Lakini sijasema mambo ya upendeleo. Imetupasa kufanya kazi ya Mungu. Nataka rudio mstari wa 8. Nataka tuone kitu hapo ambacho tunatakiwa sisi wote kukitia kichwani. Kimbia haraka.
Mstari wa 8 kitabu cha Korintho.
Korintho 3:8 ndio.
3:8 kitabu cha Korintho.
Ndio.
Maandiko anasema basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe
Aha. Ndio. Ishia kwanza hapo. Sawa sawa na
sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nihubirie hapa si kitu. Wewe ufundishaye kule si kitu. Wewe uimbaye nyimbo za injili kule si kitu. Lakini sisi sote tutalipwa sawa na kazi. Hebu angalia mwenzako kwa macho ya ukali, mwambie unafanya kazi gani? Yesu wetu asifiwe sana.
Amina.
Ili ni tatizo. Unaishi tu duniani, unakuja tu kuwashindikiza watu. Hapa duniani tumekuja kwa ajili ya kazi maalum. Sema tu wazazi wetu wengi huko nyuma walikuwa hawakuokoka. Lakini ukweli ni kwamba mtoto anapokuja hapa duniani, wazazi wa mtu lazima wajue mtoto amefuata nini duniani. Sisi tu ndo tumeanza. Ndio maana wenzetu ambao walizaa kwenye enzi za Biblia, kila mtoto alipokuja, ndio maana walimpanga jina lililotokana na kazi ambayo angefanya. Ndio imetoka pamoja. Ajie taaji. Imetupasa kufanya kazi ya Mungu. Na wewe una sauti mzuri sana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mimi ninachotamani ni kwamba huduma zote ambazo Mungu amewekeza ndani wa Efeso. Nisomee Efeso sura yake ni ya 4. Nenda kwenye 10 na 11. 11, 12. Naomba nisome hilo andiko. Lakini vile ambavyo Mungu ametia ndani, nataka vianze kufulumia, vianze kufanya kazi.
Kitabu cha Waefeso.
Ndio, 4:11 mpaka 12.
Kitabu cha Waefeso 4:11.
Soma kwa sauti ya Mungu.
Naye aliwatoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Kata hapo. Hata nini?
Kazi ya huduma itendeke.
Hata nini?
Kazi ya huduma itendeke.
Nataka tuelewe kitu. Bwana sema hata nini?
Kazi ya huduma.
Kule kwenye Wakorinto amesema hivi, wote hawa ni wahudumu, akina Apolo na wengine wote hawa wote ni wahudumu, ni wafanyakazi. Ametoa wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wachungaji, walimu, waimbaji na wengine wote ambao mko na huduma. Kusudi ni kazi ya huduma iweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na unabii wako uko nao unautia mfukoni kwa jina la Yesu, amen. Na ngoja kwenda mbinguni. Tengeneza ya kwako. Andiko moja ambalo mimi nakuaga sana naliogopa ni hili. Kuna mfano ambao Yesu alitoa. Alisema alimpa mtu mmoja talanta 5. Yule mtu akaenda huko akapata zingine 5. Akasema, mzee, pesa yako Ulionipa ama mali yako ulionipa, nilienda huko nikajipiga nikakuletea faida nyingine, hii hapa. Nasema mtumwa mzuri wewe. Baadaye wa pili akaja aliyepewa mbili. Akasema na mimi nilienda huko nikajitahidi nikaleta faida zingine mbili. Wa mwisho sasa ambao ni asilimia kubwa yetu hapa. Umepewa moja. Akasema hii nitaichunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako nitaichunga. Nitaichunga. Akasema mimi huyu jamaa ni mkorofi. Sitatumikisha mambo yake, atakuja kuikuta hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge
Ndio. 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 Aha. Wayahudi hao wa nani?
wanyonge wanafanyaje?
Aha. Aha.
Je, wataifanyia boma?
Aha.
Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja?
Ndio. Aha.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto, yameteketezwa kwa moto?
Ndio. Ndio.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga akingepanda mbweha,
Ndio. Angepanda.
angepanda mbweha, samahani, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wameanza kujenga, wameanza kufanya kazi ambayo Bwana aliwataka wafanye chini ya uongozi wa mtumishi wa Bwana Nehemia. Lakini kinachotokea, kuna watu ambao wanaibuka kina Tobia, wanasema hiki wanacho kujenga hawa ni kitu gani? Hata angepanda mbweha hiki kitu kitaanguka. Wakati huduma inaanza, wakati unaanza kazi, anasema huyu anafanya kitu gani? Wanafanya kitu gani? Mbona wataendelea hawa? Hii huduma ataanguka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo watu ambao wana maneno ya kuvunja moyo.
Yes.
Kule kwenye sita, hebu tumia kule kwenye sita. Kuna watu ambao waliajiriwa kule, manabii ambao walikaa kuwavunja watu moyo.
6.
Wanatuma watu kwa Nehemia, wanawaambia kwamba habari imeenea ya kwamba unakusudia kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yapo maneno mengi ambayo wakati unaposimama na kazi ya Mungu mahali fulani utawasikia huko nje. Tunasikia maneno na unakuwa wa hivi, unakuwa wa vile, lakini kumbe ni maneno ya kubuni, maneno ya kutunga. Twende.
6 ngapi?
Hebu anzia kwenye 5.
6:5 kitabu cha Nehemia.
Kimbia.
Ndipo Sanbalati, ndivyo nilivyosoma mwalimu. Sanbalati.
Twende.
Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile kama mara ya tano, na barua wazi mikononi mwake, nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa.
Ndio. Aha.
Naye Geshemu akasema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi. Ndiyo 7.
Kimbia 7. Aha.
Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema yuko mfalme katika Yuda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi sasa
Aha.
ataarifia mfalme sawasawa na maneno haya.
Aha. Ndio.
Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja.
Aha. Ndio.
Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo ya usemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeabuni.
Ndio. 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 Aha. Aha.
Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu.
Aha. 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 Bwana Yesu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajaribu kueleza kitu kimoja kipana sana ambacho anasema hivi. Kuna watu ambao walianza kutunga taarifa. Kwanza kabisa walianza kuwavunja moyo. Hiki wanachokijenga kitawezekana. Wakaona hiyo ajenda imefeli. Wakatumia plani B ambayo ilikuwa sasa ya kuwaambia kwamba ninyi mmekuwa waasi. Wakawatumia mpaka manabii. Mungu alinifunulia katika usingizi pale kwa kanisa la Injili, Mungu anaongoza, kuko wachawi wengi pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni hivyo. Naacha. Wewe uwe makini. Shetani ana akili. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie jambo moja ya kwamba wapo akina Tobia wako huko nje, wataleta maneno kwako. Watakwambia hiki kitu tunachokifanya ni kitu gani? Mbona ni kama mnaasi? Mbona ni kama mnaenda kinyume na neno la Mungu? Tunasema hapana. Mimi kuanzia wakati huu ninajua lengo lenu ni kunifanya mimi nisifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafunga mikono yangu nguvu na nitafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anataka tufanye kazi. Lakini pia ujue shetani anapojua kwamba unachosimamia ni kwa ajili ya kusudi la kimungu, hata kuacha salama. Sababu moja ambayo inamwogopesha sana shetani kwenye huduma yote ambayo imembeba Mungu, anajua ikifanikisha italeta hasara kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana nakwambia kazi ya Mungu ni chochote ambacho unafanya na kinaleta impact. Wanafikiri maombi ya dakika 15 ambayo tunaomba hapa ni ya kawaida kokote mrefu kuomba hapo. Bwana atukuzwe sana. Ni kwa nini shetani anajua kwa haya maombi wanaoomba kila siku hapa, kwa haya maneno ambayo wanasikia kila siku hapa, nikiwaacha wavuke, Mungu itawaka moto hii. Hebu ngoja niwachanganye changanye tu. Huyo analeta maneno yake, kumbe ndio hivyo. Naacha, sitaendelea tena kimaombi kwa jina la shetani, amen. Maana sio hata Yesu. Kwa jina la shetani, amen, imeisha. Unajiuliza unasema shida ni nini? Lakini nataka nikwambie kwamba ukielewa kwamba Mungu ameweka kitu ndani yako ili uweze kumtumikia kwa wakati ambao alitaka umtumikie kwa faida ya ufalme wake, utamuona Mungu aliyekutuma wala sio watu waliopo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukifanya kazi na hujui ni nani aliyekutuma, utafanya kazi kwa ulegevu sana. Vishawishi vya nje vitakutoa sana kwenye mlango. Jana niliwaambia, labda mimi hapa dhambi yangu labda hapo kupiga kipara kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mwana wa kibera jinsi nilikuwa kwa kipara kilikuwa kinang'aa mpaka raha. Lakini nataka niwaambie kwamba usiangalie tu shida vidogo vidogo, wakati mwingine angalia faida ambayo unaipata mahali hapa. Wapo unaomba, wapo unaomba kusikia neno ambalo linakusaidia kupiga hatua. Hasira za nini mtu wa Mungu? Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana nilie sana.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu. Alafu bahati nzuri zaidi, au mtoto na wazee ambao watakufa miaka 20 ijayo, labda kina mama Guni na wengine. Lakini wengine wote bado ni vijana ambao tuna miaka mingi sana ya kuishi huko mbele. Tukija kuambatana, shetani anajua hii generation hii, tukija kuambatana na kufungana hivi, mbona tutafanya mambo mengi makubwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana tunahitaji tujifunge tu moyo. Na yeye akasema hivi, mimi nimeshajua makusudi yenu ni kunikosesha mimi nisifanye kazi. Sasa nawaambia hivi, najifunga mikono, ni kazi kwenda mbele. Alifanikiwa kufanikiwa?
Fanikiwa.
Angalia huduma iliyo ndani yako. Weka hiyo huduma ichangie kwenye huduma ya wengine. Kama vile uongozi, tuko hapa ili kuyakamilisha maono tulionayo. Nilikuwa nimeandaa somo ambalo linasema maisha ya waumini na viongozi katika kanisa. Ila leo nimeli switch over. Ndio nikaleta hili. Lakini hili somo lilikuwa linasema hivi: kazi ya viongozi wanakuwa na maono ambayo wanakwenda nayo. Haya maono yanakuwa kama vile GPS ya kujiongoza kanisa. Kazi ya waumini ni kujaribu kuyasaidia yale maono yafikie kwenye malengo. Uongozi wenyewe hawawezi kamwe kufika kwenye malengo bila kupata support ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwangalie mwenza kumwambia wewe ni maana sana. Mbona mtoe sauti? Mliomba sana. Sema wewe ni wa maana. Bwana atukuzwe. Ukijua wewe ni wa maana na wewe ndiye ambaye utakayetusaidia kufika kwenye malengo. Mimi nawahakikishia, nadhani nimeingia kwenye makanisa mengi, hawana dira hata ya mwaka mmoja watafanya nini mbele. Hawana mwongozo wa nini ambao tunatakiwa kufanya. Tumejitahidi hapa kwa namna yoyote, tumekaa chini na kutafakari kuona kile ambacho ni chema kwetu. Na baadhi ya mambo nyewe wenyewe mnaona maendeleo yake. Kwa nini usiwe sehemu ya hayo malengo kutimia? Tunatengeneza haya mazingira ni kwa ajili ya watoto wetu. Tunatengeneza haya mazingira ni kwa sababu ya ndugu zetu ambao kesho kesho kutwa watakuja kuokoka, watataka kuwa na mahali ambapo patakuwa vizuri. Lakini nashangaa unaruhusu akina Tobia wa kuvunja moyo. Yesu atukuzwe. Watu hawataacha kukushawishi, Watu hawataanza kukuambia maneno mengi ya ajabu, lakini hebu angalia faida. Unajenga huu ukuta ni wa nani? Ni kwa faida ya nani? Nishawaambia mara nyingi, sina hata faida. Eti labda bwana mshawahi na kunipa sabuni, sina hata sura yangu inachafuka eti. Bwana Yesu asifiwe. Na waliwaambia jana, sina sabuni hapa mimi ambayo ninapata. Tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu ya kujaribu kutimiza makusudio. Inawezekana baada ya ibada mnaweza mkanipa kama kitu. Jua naona mnaponiangalia hapa ni kama nianze kujiandaa. Una maneno andaa pochi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme hivi ya kwamba tunafanya hii kazi, tunajitoa muda, tunajitoa mali, kwa sababu tunataka tu ukuta wa Bwana utimie. Sio sifa ya mtu. Hakuna kitu kama hicho. Hata bwana zake ninapokuambia ungana na kwaya, usiseme kwamba mimi nina faida sana. Nataka tu msaidiane tu kuweka tafari. Huyu mmoja analeta mawe, huyu mwingine analeta zege, huyu mwingine analeta tafari, huyu mwingine kazi ni kupima tu. Kikubwa kazi ya Mungu ijengeke tu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunachotaka tu ni kazi ifanye nini? Ijengeke. Kile ambacho uko nacho kile kifanyike. Kuna ndugu zetu fulani wapagani kwenye kitabu cha Mwanzo 11 walisimama, hawa ambao wameshasema hapa. Wale wapagani walikuwa na wazo ambalo waliungana nalo, lakini walikuwa na malengo mabaya. Wazo lao lenyewe la tujenge hali ilikuwa nzuri, ila sasa mnajenga ili tufanye nini? Eti twende mbinguni kwenda kumuone Mungu. Yaani watu wanaungana na Mungu. Mungu akasema watu nikiwaacha ni kweli watatimiza, acha niwavurugie lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale yeye akaanza kusema kilemba hayo nalo vile, huyu mwingine anasema kinyabwisha ima anayeshimwe, huyu mwingine anasema Mkirundi. Lugha zinaanza kupishana, lakini Mungu kwa nini? Kwani kama yale mawazo yao Mungu hakuyaona kwamba ni amana, jua ndio aliwavurugia lugha. Alijua hawa watu hawa nikiwaacha watapita kule. Kwa sababu jamaa walikuwa wanajenga, walikuwa wanapiga kazi usiku na mchana, malengo yafike wapi? Mbinguni. Hebu fikiria hayo mawazo hayo. Mungu akavuruga lugha kwa lugha zikawa nyingi, ndio tena akaja tena kurudisha lugha kwa wakati wa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unasikia wakati ule walikuwa wasikilizani, lakini wakati ule mitume walipokuwa wanaongea watu wote wakaelewa.
Mm-hmm.
Alikuja tena kuziunganisha hizo lugha. Ndio maana tunaookoka sisi wote lugha yetu ni utakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka tuwe elimu sababu hata kama uko na kigugumizi au hujui kuongea mzuri, kwani kusafisha viambazi naomba mpaka anakuwa anasema sawa? Niko nasafisha. No, unasafisha tu ni kusafisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haiombi mambo makubwa, haiombi uwe na sauti ya kunyooka na sauti ya saba sijui utafanya kazi gani. Haiombi vyovyote. Kwani kuna unachukua watu nao inaomba sauti? Si naomba tuone ya gari pompo, ina maana niko nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yote tufanye tujue kwamba tunayemfanyia sio mtu bali ni Mungu wa mbinguni. Kile ambacho Mungu ametia ndani yako na kuhakikishia jitahidi ukitumikisha, kwa sababu usipokitumikisha tena kukuuliza nilikupa hicho kitumikishe, kwa nini ukitumikishe? Bwana Jonas Masawe, unasikia? Ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kutumikisha sawa sawa yale ambayo yako ndani mwetu. Hebu simama juu. Simama juu ili angalau wewe mwambie Mungu hata maneno mawili ama matatu kwa ajili ya kile ambacho amekitia ndani mwako. Hebu tuanze 27 Wakorintho wakati unasimama. Simama tu hivyo. 9:27 Wakorintho wa kwanza.
9:27 Wakorintho wa kwanza
Wanasemaje?
27 anasema hivi.
Ndio.
27 bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Ndio. Ndio. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtume Paulo anajaribu kuongea kitu kipana. Anasema yeye pamoja na kwamba anapiga kazi, bado anaendelea kujitesa ili asije akafanya kazi alafu yeye mwenyewe akawa kama vile ni daraja. Pamoja na kwamba tumesema kwamba tufanye kazi ya Mungu, lakini jali sana uhusiano wako kwanza wa wewe na Mungu. Ndio jambo la kwanza. Kila alitajia jina la Bwana afanye nini? Aache uovu. Itakuwa ni faida kwako sana Kama umetengeneza kwanza uhusiano wako wewe na Mungu, alafu unaanza kufanya kazi ya Mungu, kuliko kukimbilia kwenda kufanya kazi ya Mungu wakati bado hujatengeneza uhusiano wako na Mungu, utakuwa kilalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.